Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha na kutujalia kuwepo usiku huu wa leo katika viwanja hivi, viwanja ambavyo adatan huwa vinaadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa Mtume wetu Muhammad. Hawa walioko hapa sio Waislamu wote wa Kigoma, ni sehemu yao tu, hawakupata taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi tumefanikiwa kuwepo hapa. Lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na twamuomba kwa utukufu na huruma yake atulipe thawabu tunazostahili na azitie kwenye mizani ya amali zetu njema siku ya Kiyama. Jambo la pili ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake na pia waja wema ambao wanafanya kazi ya kuitetea na kuitangaza dini hii ya Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Tatu, naomba pia vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru ndugu yangu, kaka yangu Maali Alqadhi kwa ukarimu wake mkubwa, chini ya uongozi wake, kwa kushirikiana na kina mama tumepata keki nzuri tamu, na mimi nimepata bahati ya kulishwa keki na Maulana mwenyewe. Nakushukuru sana Sheikh, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Nimefurahi sana. Nasema Mtume, afdalul fadail idkhalu sururi ala qalbi muslim, afdalul fadail ba'da alfaraid, jambo bora sana kuliko yote baada ya kuwa mtu ametekeleza mambo yale ya wajibu ya faradhi, basi hakuna kushinda kumwingizia mwenzio furaha, unamfanyia jambo la kumfurahisha. Sasa hata sijui tutakulipa nini, lakini Mwenyezi Mungu akulipe kheri, na wewe na walioandaa hii karamu, inshallah mpate karamu nzuri kabisa kesho peponi. Na pia vile vile nitumie fursa hii kusema kweli kuwashukuruni nyote viongozi wa Madrasatu Tahdhib, kina baba na kina mama, kwa kuendeleza huu utaratibu wa kutukusanya hapa kila mwaka. Tunakuja hapa kumswalia Mtume na bila kukosa.
Wakati huu tulionao ni wakati una shida shida nyingi sana, kwamba kufanya maulidi wakati huu inabidi uwe na roho ngumu, kwa sababu kuna mashehe wengi sana wanakandia na kuponda maulidi na wanatumia nguvu kubwa, wana vyombo vya habari, wana maredio, wana magazeti, wakionyesha kwamba haya ni mambo hayana maana yoyote. Na kuna wengine wanavutika na kauli zao. Ndio maana huu mjadala hauishi, kila siku upo. Hivi maulidi inajuzu? Nadhani mashehe mnaulizwa ya maswali kila siku. Maulidi hizi inajuzu bwana? Kwa sababu ni mjadala upo sasa. Na kwa tathmini yangu unatuathiri. Kwa sababu ukija kwenye hadhara kama hivi, watu wazima wachache wanahesabika. Mwingine anakaa hapa mpaka saa 4, 4:30, 5 anaondoka zake. Hawaoni kwamba ni jambo la maana. Kwa hiyo athari ipo, na kama hatukuchukua hatua madhubuti, huko mbele hali itakuwa mbaya zaidi. Watakaokuwa wanakuja kwenye maulidi ni mtu ambaye kitanda chake kina kunguni, anaona apate fursa ya kupumzika, apoteze poteze muda aje hapa kukaa. Sio mtu anayekuja hapa kwenye maulidi kama anakuja kufanya jambo zuri la kisheria. Sasa tumerahisisha sana. Sasa bana, maulidi sio fardhi, maulidi sio fardhi, wala maulidi si katika mambo ya wajibu. Haya mambo mustahabu tu. Mustahabu haya, ukitaka unaenda, ukitaka unaacha, unalala. Basi mtu anatumia uchochoro, anaahirisha kuja kwenye maulidi. Sasa maneno ni mengi, kuna mengine hayawezi kupuuzwa, lakini kuna mengine yanaachwa vile vile alivyosema. Sasa mtu kama anasema maneno ambayo yana majibu kwenye Qur'ani, wewe unafanya nini? Kwani Muhammad nani? Majibu si hapo kwenye Qur'ani. Muhammadun Rasulullah. Kwenye Qur'ani. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Majibu yapo. Kwani yeye ndo wa kwanza amefanya nini? Qur'ani itajibu. Katutengenezea sisi. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasula yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Majibu yapo. Inatusaidia nini sisi? Wanashasema kama sio yeye watu tumepotea bwana. Tuna faida kubwa tunazozipata. Lakini wakati mwingine tuambiane ule umuhimu wenyewe. Limadha nahtafilu bilmawalidi, watu wajue kwamba hivi kwa nini sisi sasa tunafanya sherehe na sikukuu kwenye hizi maulidi. Watu wajue. Tunaweza kweli kuacha, si shida. Watu tukiacha kusoma maulidi tutapata dhambi? Hakuna dhambi. Tusome maulidi hatupati dhambi, lakini tutaharibikiwa, kwa sababu maulidi hii pamoja na mambo mengi ya majibu mengi. Kwa nini tunafanya maulidi? Moja, kwanza ni radul jamii. Mtu akikufanyia jambo zuri na wewe rudisha zuri.
Mchango wake Bwana Mtume kwetu sisi mkubwa, katufundisha namna ya kuishi. Kwa kila Muislamu anajua tokea anapoamka usingizini na anaporudia tena usiku kwenye kitanda nini afanye. Ukiamka tu ametufundisha unasoma dua, unamshukuru Mungu, au sio? Alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi fi jasadi. Unamshukuru Mwenyezi Mungu amekupa uhai. Ukiamka ukivaa nguo, dua atufundishe Allahumma albisni jadida wa aishni hamida wa amitni shahida. Ukienda chooni, dua Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khabaithi. Ukijisaidia dua, au sivyo? Allahumma hafiz qalbi min an-nifaqi wa hasni farji min al-fawahish. Ukitoka kwenye mlango chooni, tena kwa utaratibu, unaanza mguu wa kulia. Ukiingia unaingiaje? Kushoto. Ukitoka kulia. Na unasemaje? Ghufranaka Allahumma alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Dua. Ukitoka unavaa nguo, unaangalia kwenye kioo, unajitazama, unasoma dua. Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Dua. Kadhalika unapotoka nyumbani kwako, unapokwenda msikitini, unapokwenda, kuna taratibu zimefundishwa. Sasa Uislamu sio dini ya kirugaruga kwamba ni mtu anafanya yale yanayotokea. Katika Uislamu sisi tunafanya mambo yaliyopangwa. Tuna utaratibu wa kuyaendea mambo yetu. Sasa huu wema huu tunaulipaje? Ndio tunasema tupate nafasi tukae tumzungumze huyu mtu, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Maulidi maana yake sisi tumshukuru Mungu kwa kutupa huyu mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sisi tuna bahati kubwa kama Waislamu. Sasa mtume yupo anajulikana hata alipozikwa. Kuna mitume wengine hawajulikani hata walikofia. Kaburi yake iko wapi haijulikani. Kaburi ya bwana mtume ipo Madina. Ingekuwa haiko huko baadaye ingekuja waguruguru. Sasa au Muhammad alitengenezwa tu na watu, hakuwapo mtu wa namna hii. Lakini yupo. Yupo. Ukifika Madina unamuona kaburi yake hiyo hapo yupo. Ingawa kuna uwahabi wa kuziwiaziwia. Ukifika kwenye kaburi ya mtume si unaambiwa ukifika pale umtolee salamu. Unaomba tolea salamu, elekea kaburi ya mtume. Kuna watu askari kanzu pale, jambo. Ma fi ibada huna. Hadha bid'a. Hadha amru la yajuzu. Shirk. Shirki ni kumwombea dua mtume. Na sisi tumefundishwa hivyo. Umeshafika mbele. Imamu Malik aliulizwa, mimi niko hapa msikitini nataka kusoma dua, nielekee Kaaba. Kwa katika adabu za kuomba dua, min adabu dua, ukitaka kuomba dua basi tastakbilu qibla. Sasa anamwambia mimi imamu nataka kusoma dua, niko msikitini humu, kaburi ya mtume hii hapa, kibla hii hapa, nikaelekea wapi? Elekea kwenye kibla hii ya kaburi ya babu mtume nani? Mtume Muhammad. Huyu ndio wasila wako na wasila wa baba yako Adam. Huyu. Waje pia huko. Kuna watu tu wamepewa ujasiri wa kumdhoofisha mtume.
Na Mungu anawapa muda. Mtu anafidhulika tu, anaziwia kwamba hakuna ruhusa. Kwanza huu msikiti huu hamruhusiwi kuja hapa. Nendeni Maka huko. Mahujaji wanaambiwa hivyo. Nyie hija iko Maka kule, huku mnafuta nini? Msiji huko. Wakati unajua Mtume anasema kwamba man hajja albayt wa lam yazurni faqad jafani. Ukihiji Maka alafu ukuja kumtembelea umenikataa. Wewe unahiji unakwenda kwenye kaburi ya Mtume. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya safwata khalqillah, ashhadu annaka qad ballaghta ar-risala wa ataita al-amana wa nasahta al-umma wa mahawta adh-dhulma wa kashafta al-ghumma wa jahadta billahi haqqa jihadihi hatta ataka al-yaqin, salawatullahi alayka ya Rasulullah. Unasoma tu unamtolea Mtume sallallahu. Na ukifanya hivyo Bwana Mtume mwenyewe anakurudishia salamu. Asema ma min ahadi yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi fi jasadi hatta arudda alayhi salam. Kama hapa mimi nimesema hivi, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, Mtume anarudishia na mimi. Yeye mmekaa hapa sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, Mtume anarudishia salamu. Si mambo ya utani haya, kwamba ni mambo ya kufikirika ya kusadikika. Ni mambo ya hakika. Na wale waliobahatika kwenda Maka, ukifika kwenye kaburi ya Mtume kama Muislamu kweli utahisi tofauti.
Maalum. Salli ala rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Salli ala rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Utasikia ile electricity ile inakupiga shoti, unasikia, unaanza kujikuta unalia, labda uwe mchawi. Maana mtu mwingine anakwenda anabeba bwanga, anauliza wenzake, ndio Maka hapa mbona naiona Kaaba na uchawi nao? Sasa ukienda Maka bwana, kama una uchawi hauoni Kaaba. Yeye anasema mimi nao lakini wala sioni hapa. Hawezi kulia huko. Utalia. Lakini unahisi ile heshima ya yule mtu, na wameandika andika mle, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa. Zimepigwa pigwa haya pale kwenye kaburi ya Mtume. Ana heshima, kuwa na adabu ya kumjua kwamba huyu ni kiongozi wetu. Jamaa tunakuja kukaa hapa hivi, sisi tunaweza kuja kukaa hapa bure kwenye mambo ya hofu? Mbona kwenye usabere hatuendi? Sio burudani kule, wanacheza wanarusha miguu na nini. Tunakuja hapa kwa sababu tunajua hapa tunapata mambo, tunapata thawabu, na wala hatuna shaka na hili jambo. Sasa haya mambo lazima kusimamiwa, kama hayasimamiwi yatapotea. Kulainisha lainisha, sio tuseme kama ni fardhu, lakini hata kama ni mustahabu, ndani yake humu kuna mambo ya ibada au hamna? Mambo mengi. Kumswalia Mtume ibada, sio ibada. Kusoma Qur'ani, kasoma Sheikh Mkiana pale, piga Qur'ani kwa uzuri kabisa. Inshallah utakuja kule pepo yangu nitakukaribisha uje kusoma hiyo tena. Au sio? Ukisoma Qur'ani thawabu unapata ibada. Sasa unakataje kwamba si Qur'ani? Sheikh, unakataje? Sasa hata tukisema bwana kwenye maulidi hapa kuna ibada, tunazungumza kwa ujumla tu, min dhikri juzi li iradatil kulli. Sio tu kwamba mpaka tuwe tunaswali hapa, kuna ibada zingine sio za kuswali. Hawa ziko Sheikh. Ziko. Baada ya usingizi. Ukilala vizuri unapata thawabu. Ukilala ovyo ovyo shauri yako.
Unataka kulala, lala na udhu. Soma dua. Qul a'udhu bi rabbin nas na qul nini? Qul a'udhu bi rabbil falaq. Soma dua. Lalia ubavu wa kulia. Kitanda chako kielekee kibla, sio adabu hizo. Unalala vizuri jinsi alivyofundisha Bwana Mtume, ibada. Wala hauwezi kuota ovyo ovyo, mara unakabwa, unaota unakufa, ni matatizo haya. Unaingizwa kwenye jeneza, unashtuka, roho inakupiga kwa ule uoga. Lala kwa utaratibu, unafanya ibada. Sasa hizi ibada tunazozifanya hizi ni nzuri na ni kubwa. Hii salatu ala nabii tunayofanya usiku huu hapa leo inatunyanyua daraja 10, inatuondolea madhambi 10, au sivyo? Tunapata thawabu 10. Zote hizi tunapata kwa kusema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sema hivyo tunapata. Sasa unaziwia kwamba msiende kule, hii bana si mambo ya lazima. Wengine wanasema hizi ni party, hizi party kama mtu ana kama vile ni birthday na nini, hata sio party. Hapa sisi tunafanya mambo makubwa ndani yake kwa ibada. Kama lingekuwa ni jambo ambalo linahusu ndani yake mambo ya haramu, sisi tungewaambieni. Kwa sasa tunajua hii dini bwana, tunaijua vizuri. Sasa ule ni uhuni tu unaofanya na Wamarekani wakishirikiana na wa Saudi Arabia, wakishirikiana na Wapakistani, wakishirikiana na Wasudani, wanaendesha hizi propaganda za kuleta kwamba haya mambo ya bid'a hayafai. Hawa wenye haya mawazo ni haya ni mawazo ya mtu mmoja anaitwa Ibn Taymiyyah. Ni mmoja wa wanachuoni wakubwa kabisa, ni mtu alisoma vizuri, sio kwamba alikuwa jahili. Kasoma vizuri na ameandika vitabu vingi kweli, na alikuwa ana kubwa tudhikri, ile dhakira yake ilikuwa kubwa ya hali ya juu. Hivi vitabu vyake vyote vimeandika akiwa gerezani, jela. Wale kina Ibn al-Qayyim walikuwa wanatorosha vitabu, makaratasi na nini, wanampelekea anaandika. Lakini kweli ndio mjanja. Hii ukisikia si mimi sunna, mimi salafia, sijui mimi na mjanja wao hawa wote Ibn Taymiyyah ndio mwenye haya mawazo. Lakini yeye mwenyewe anasema kwamba kufanya hizi maulidi jambo linalofaa. Hakatazi. Na yeye ni mkali. Yule ndio anawafundisha kwamba ukimkuta mtu wa bid'a usimpe sadaka. Barabarani msukume pembeni. Anataka kuoa usimpe mke. Na atiwe dhiki hasa. Ndio fundisho yake. Lakini kwa swala la maulidi anasema hii sawa. Na kitabu chake kinaitwa Siratul Mustaqim. Ukisoma mle unakuta fata'dhimul maulidi watikhadhihi almawasim, kufa nini, kumsherehekea mtume kwa kufanya maulidi yake na kuifanyia misimu kama hivi tunavyofanya sisi, mfungo 6 hivi umeandaa tunakwenda nayo. Anasema haya mambo yana ajira kwa Mwenyezi Mungu, lima fihi min ta'dhimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani yake humo kuna kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule Sheikh Uthaymeen alipokuwa na tafsiri haya maneno, maana ana tabia kila kitabu kama mtu anatia mkono. Ukiandika kitabu anakachukua anakasoma, anaingiza naye mkono wake. Alipofika hapa alikaa kimya, kalamu yake ikasita, akaruka. Sasa yasitusumbue haya, sisi tuendelee kufanya hizi maulidi zetu na kwa kishindo, na watu wahudhurie. Hapana kulala maulidi nasoma nje hapo. Unalala kwa sababu gani?
Wewe ukija hapa unapata thawabu nyingi. Halafu hapo unakutana na watu tofauti tofauti. Mnajuana, au sio? Kunakuwa kuna taalufu baina nas. Mnaelewana, fulani fulani, inajenga taakhi baina nas, mnajenga uhusiano wenu kama ndugu, ambayo ndio mambo yanafundishwa na Mtume kwamba shikamaneni, kaeni pamoja, shirikianeni. Hautaki kila kitu hii haramu, hii bwana bid'a, hii hakuna dalili, hii bwana Mtume hakufanya. Hata kama kufanya ndio ni sasa. Kwani kutokufanya jambo ndio haramu? Sisi tunakaa kwenye viti hapa. Yeye alikuwa anakaa kwenye viti. Tunakaa chini kwenye mavumbi tu. Msikiti wenyewe hauna hata mswala hauna. Msikiti wenyewe changarawe tu wamekaa ndani, kigunga. Ardhi ya Madina si kigunga? Sasa tu tunasalia na sisi wazee wote kwenye kigunga. Tunataka kwenda sunna kwa sunna, au sio? Akibandua mguu unaweka wako. Naifanya mtu wa sunna, sunna zamani alizoagiza Mtume mwenyewe haufanyi. Sisi tuna sunna ya kuua mtu kafiri. Mbona tu imejaa kwenye majumba yetu kibao. Na Mtume anasema uktulu alwazaa. Uweni hao ni kafiri, waueni kabisa. Sio imejaa kwenye majumba yetu. Na anasema na ukimuua mtu kafiri unapata mema 100. Sasa wewe una sunna kwa kuna mshikafiri. Unaendelea kufuga madevu. Ndio nini? Alafu wanaudhi sana. Juzi nilikuwa namsikia mimi. Nilikuwa maulidi ya niliwaambia sijua mahala nilizungumza maneno. Kule Misri yule Sheikh Mufti wa Sheikh Al-Azhar alikuwepo kwenye hadhara maulidi ya Mtume. Na amesema haya maneno yasema hivi kwamba kuadhimisha maulidi ya Mtume ni jambo la lazima. Sasa tuna ihya'u li dhikrihi, tunafanya kuhuisha ile kumbukumbu yake, kutajwa kwake, anaelezwa mambo yanakuwa mazuri. Unaweza tusahau. Tukiacha maulidi hii mzee anafutika. Lakini vya mtoto mtoto binti hapa kuna kama unajua kwamba kumbe bwana Mtume Muhammad yupo. Au sio? Wanakuwa wanajua haya mambo. Sasa mimi naendelea kuomba kwamba tufanye haya mambo ni mazuri na ajira kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi na hakika kabisa kwamba hizi maulidi tunazozifanya huwa ni sababu ya kutuondolea baadhi ya mabalaa. Mabalaa ni mengi hapa. Sasa wakati mwingine anatuondolea, unaweza kukuta mtu wakati kazi haziendi. Hii ndio nafasi inasaidia saidia. Swala ala nabii. Mimi nawaambia kila siku, wewe msalie Mtume mara 100, 1000 kwa siku. Uone atakapokubadilishia mambo. Mimi na uradi wangu wa salatu alfajiri 200, dhuhuri 200, asri 200, magharibi 200, isha 200. Ngapi hizo? Mambo mazuri kabisa. Au sio? Hakuna shida. Si Mtume? Sasa wewe unapewa mambo, umewekewa goli hapo, pena mpira huu hapo, piga, unabutua. Na kipa hayupo. Unatoa mpira huo. Yaani sasa hiyo Muislamu, mambo ya ajabu kabisa. Tumia hivi vitu. Mtumie Mtume akuvushe. Ukimtumia Mtume unavuka. Akupeleka mbali. Sisi watu tunampenda sana Mtume sisi. Hatumpendi. Inakuja hapa masaa 4, 5 sijui na nini, sasa unampenda Mtume. Kuna watu walikuwa wanauana. Ukimtukana Mtume anakuua. Vijana kamkata panga baba yake. Alikuwa anamtukana Mtume. Ah, huyu amezoea huyo. Chukua panga. Kaua, akakamata. Kapelekwa mpaka kwa bwana Mtume. Hada hal anta qatalta rajul? Wewe umemuua mtu? Akasema naam ya Rasulullah, qataltu. Kwa nini umemuua? Lima qatalta? Sababu gani ya wewe kumuua huyu? Kosa lake nini? Anasema kana hivi. Baada ya kutukana huyu.
Alikuwa anakutukana huyu, nikaona peleka akhera, tutakutana naye mbinguni. Bwana Mtume akasema hadara damu, damu yake imepotea bure, nenda zako. Damu yake imepotea bure, nenda. Sasa Mtume, kuna mtu alikuwa anang'oa kofia ya Mtume kwenye kichwa kwa meno uzito, kwa vita vya Uhud alidumbukia Mtume kwenye handaki, shingo kubwa hiyo. Muhammad bwana, hai Muhammad ameuliwa, kulikuwa kuna fujo fujo kidogo, mpaka wale kina nani wakasema, alikuwa yule Abu Sufyan alikuwa anaambia afi qaumi Muhammad, anasema afi qaumi Muhammad, Muhammad yupo hapa. Bwana Mtume akamwambia msimjibu. Afi qaumi Muhammad, Muhammad yupo hapa, msimjibu huyu. Unamjibu nini? Hakuna sababu. Ayuha alqaumu abshiru fa inna Muhammad qad mat. Furahini wa Muhammad ameshakufa zake. Habari imekwisha, turudi zetu. Hubal wanasema hivyo. Tumtukuza Hubal, Hubal kasalamu kama Mungu wetu kameleta vita. Sayyidina Umar bin Khattab akasema kadhabta ya adu Allah fa inna nabiy Allah hayy, mtume yuko hai, Mungu wewe. Mtume alipona. Kwa kuheshimu Mungu. Alikuwa anaitwa Mai yule. Alivuta ile kofia kwa mikono ya wezekani akaweka meno. Kofia ilitoka na meno yake yaling'oka. Akawa kibogoyo. Na yeye anaona raha kama meno yake yamekufa kwa ajili, yametoka kwa ajili ya nani? Sasa tukuja kukaa hapa tu. Sallallahu alaihi wasallam wakati bila sisi. Allah sallallahu, unakaa mistari mitatu kimya. Kwa hiyo huu ndio wito wangu mimi, kwamba tuendelee kumsalia Mtume. Nirudie tena kupongeza Sheikh Kadhi, kazi yako nzuri ya kufanya haya mambo imekuwa makubwa, na sote tumeshirikiana hapa kwa ajili ya maulidi haya. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mwisho ni taarifa tu nilitoa asubuhi kwenye shughuli yetu hapa msikitini. Tarehe 7 Mheshimiwa Mufti wa Tanzania atakuja, atakuwa na ziara siku 4 hapa. Atakuwepo tarehe 7 mpaka tarehe 11 ataondoka kurudi. Na ziara yake imebadilika sasa, haitakuwa ya gari. Mwanzo alikuwa anakuja kwa magari, maana alikuwa anatokea Tabora. Sasa imebadilika, atakuja kwa ndege. Kwa tutampokelea hapa, kwa tujitayarishe tumpokee kwa kishindo. Sheikh Ramadhani, uje uje tumpokee Mufti na Sheikh Juma, uje tumpokee huyu mzee, anakuja kiongozi wetu, tutakuwa naye hapa, tutampeleka wilaya zingine zote karibu kadri muda utakavyokuwa unaruhusu, lakini nyie wa Kigoma mjini ndio wenyeji, kwa hiyo muwepo, tumpokee kama tulivyompokea Issa Shaaban Simba. Alikuja mara mbili hapo, tukampokea kwa kishindo. Tulivyompokea Hemedi bin Juma kwa kishindo kabisa. Basi naye tumpokee kwa sababu mara yake ya kwanza anakuja kutoka mikoa mufti. Na yale maneno mnasikia mitaani kule ni ya kuuza kwamba mufti bwana haji tena bwana, ameahirisha sijui na nini na hivi. Yale maneno ya shetani ya watu wa ovyo. Atakuja kama ambavyo tumekubaliana naye, na sababu ya kuahirisha ziara yake ni iko wazi, niliwaambia ni mwanzo. Unajua kwanza kulikuwa kuna wageni wanatoka Wizaratul Awqaf kule Saudia, walikuwa wanakuja na walikuwa wanamfuata yeye, na walikuwa wanafika pale tarehe 12, na kwa ratiba yake tarehe 12 ingekuwa iko hapa, lakini tarehe 16 atakiwa aende Bukoba kwenye maulidi ya taifa, lakini pia tarehe 21 Anatakiwa kwenda Morocco. Yeye ni mjumbe wa baraza la ulama la taasisi ya Muhammad wa sita. Wana vikao vyao, tutakuwa na wiki nzima. Sasa sema bana, nikisema nije huko haya mambo yataharibika, na hawa watu ni watu muhimu. Tena na wewe naomba uje. Na mimi nilisafiri juzi hapa, nilikwenda kule na nilishiriki vikao vya hao wageni wanataka kujenga kituo kikubwa cha Kiislamu hapa Tanzania. Nataka tokea mahala pana barabara kubwa, wakiwa kinaonekana na nini. Si unajua Saudia nao wanataka mbwembwe. Wale mfalme wa Morocco ameshawaonyesha kwamba hawana maana. Kakaa tu mara moja kajenga msikiti mkubwa, kituo kikubwa pale. Watu nao wapo miaka lakini hawapo. Kwa hiyo sasa ikawa ni lazima mfuti arudi. Kwa hiyo atakuja. Redio itangaze. Redio itatangaza, zitatangaza inshallah. Kwa hiyo hizi taarifa ndio zilivyo hivi, mzipokee kama zilivyo. Mwenyezi Mungu atutie wepesi katika hali. Na mwisho kabisa, Jumapili tutakuwa na Maulidi ya Mtume pale Mumin usiku. Kwa hiyo wote mnakaribishwa. Shakaribu na wewe nakukaribisha. Sheikh Hamisi na wewe nakukaribisha. Tutakuwa na maulidi hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asubuhi yake tutakuwa na ile siku yetu ya Mumin. Baada ya hapo basi mambo mengine yataendelea, tutaanza matayarisho ya mapokezi ya kiongozi wetu. Haya ndio mambo makubwa. Kipaumbele chetu kwa sasa ni kumpokea kiongozi wetu ambaye anakuja Kigoma. Basi Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin walhamdulillah.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Naam, baada ya mawaidha kutoka kwa shekhe wetu, shekhe wa mkoa, ambaye pia ametuarifu kwamba siku ya Jumapili tuhudhurie katika shughuli kama hii pale Mahadul Mu'min siku ya Jumapili inshallah. Na taarifa nyingine kwamba tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka huu kutakuwa pia kuna hauli ya Sheikh Ibrahim Abeki na maulid pia itafanyika siku hiyo tarehe 20 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo wote pia tunaarifiwa tuhudhurie na kushiriki katika hafla zote hizi mbili. Baada ya kusema hayo, sasa nimwite Sheikh Idrisa Abdul Muhsin Kitumba kwa ajili ya shukrani ili tufunge kikao chetu na tupate ikramu ya mwisho kabisa. Bwana Mbaya yuko hapa kwa ajili ya ikramu. Na ikramu zilizofanyika sio kwamba ni mwisho, bado zinaendelea. Ikramu ya mwisho itakuja. Hizo vilikuwa ni utangulizi tu kuweka matumbo sawa sawa. Bwana Mbaya bado ana vitu vingi sana ndani. Karibu Sheikh.